Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuangalie hukumu ya mtu ambaye anayedaiwa Ramadhani ya kwanza hakulipa mpaka ikaingia Ramadhani ya pili. Wanasema fa in akharahu hatta dakhala ramadhanu akhar, akawa amechelewesha mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Fa indama udhuruhu, ukawa umedumu udhuru wake, labda alikuwa anaumwa au alikuwa anasafiri, lakini ile ikaendelea hivyo hivyo mpaka ikaingia Ramadhani ya pili hakulipa. Wanasema kwamba swama Ramadhana, ataifunga hii Ramadhani iliyopo, kisha atalipa saumu baada ya Ramadhani kuisha. Lakini wakasema wala shay'in alayhi, wala hatodaiwa kitu chochote, hakuna kafara yoyote. Na hii kauli amesema Ibn Abbasi, Ibn Umar na Said ibn Jubair, pia wa Qatada radhiyallahu anhum. Hao baadhi ya masahaba na tabi'i wamesema hivi kwamba baadhi ya masahaba hao wamesema kwamba mtu akifungua mwezi wa Ramadhani hakulipa mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, wanasema kwamba wao huyo mtu atalipa tu, wala hatofanyaje, hatopata kafara yoyote, yaani halazimiki na kitu chochote. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba annahu saumu wajib, kwa sababu saumu ni lazima, fala yasqut, wala haipomoki ile saumu, ila it'ami ma'a alqudrati ala fi'lika, wala haipomoki hiyo saumu kwa kule kulipa, kwa kutoa kafara, yani kwa kuwalisha maskini, kwamba wao wanasema hivyo, haitokuwa hivyo. Lakini sasa wengine wakasema hivi, ikiwa amepitiliza Ramadhani ya kwanza akawa amefungua ikaingia Ramadhani ya pili, bado anadaiwa ile Ramadhani ya kwanza hajalipa, wanasema hivi fa innahu yasumu Ramadhana, hakika yeye atafunga Ramadhani, thumma yaqdhihi, kisha atalipa ma alayhi ba'dahu, kila ambacho anachodaiwa juu yake yeye baada ya Ramadhani. Sawa sawa. Kisha wayalzimuhu ma'al qada'i an kulli yawmi muddu, sawa. Wayalzamuhu, na atalazimikiwa ma'al qada'i, pamoja na qadha, an kulli yawmin, kila siku analazimikiwa nini? Muddu, atakuwa anatoa kibaba kimoja, sawa, kila siku. Na hii kauli amesema al-Imam Malik, amesema al-Imam Ahmad na Ishaqa radhiyallahu anhum, radhi za Mungu ziwe juu yao. Lakini kutokana pia na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam man aftara fi ramadhana limaradhin, atakayefungua katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi, thumma lam yaqdi, kisha asilipe, hata jaa ramadhanu akhar, mpaka ikaja Ramadhani nyingine, swama alladhi adraka, atafunga ile ambaye aliyediriki, thumma qada, kisha atalipa, wa at'ama an kulli yawmi miskina, kisha atalisha kila siku miskini mmoja, maskini mmoja kwa zile siku anazodaiwa. Akiwa mtu amefanya hivyo, wa atamada Shafi'i, na hii kauli ndio aliyoegemea al-Imamu Shafi'i, kwamba mtu akiwa ana hali hiyo hajailipa mpaka Ramadhani nyingine ikaja, atafunga, lakini baadaye atalipa, kisha baada ya hapo atakuwa analisha kutokana na zile siku kibaba kimoja ambazo wanasema kwamba kama kilo 2.5, kwamba atakuwa analipa na kisha na kuwapa maskini chakula. Lakini pia wakasema ikatokea kwa mtu ambaye aliumwa miaka miwili mfano, akawa anadaiwa lakini hakupata wasaa wa kulipa. Wengine wakachukulia kiasi kwamba itakuwa ndo hivyo hivyo kama ilivyo, atadaiwa zile siku atazilipa, kisha baada ya hapo atafanyaje? Atatoa na kufanyaje? Kulipa, atafunga, kisha baada ya hapo atakuwa anawalisha maskini kila siku yani kibaba kimoja ambacho ni kilo 2.5. Lakini wengine wakasema hapana, hii ilikuwa ni kiasi ile ya kwanza, lakini ikiwa kwamba amepitiliza miaka miwili basi atakuwa anafunga tu, hakuna kudaiwa. Lakini kauli ambayo yenye nguvu ambayo sisi tunaiegemea pia, ambayo sisi ni wafuasi wa Imamu Shafi'i, ni kwamba na wengi katika Maliki na Ahmad Ibn Hanbal kwamba wamesema kwamba hiyo itakuwa ni hivi, atafunga kisha baada ya hapo atalisha maskini kwa kila siku kutokana na namna anavyodaiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.